إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Jambo la tatu, at-ta'awudh billah min jahdi al-bala, ni kujikinga Allah subhanahu wa ta'ala min jahdi al-bala, na kila maradhi ambayo ni mazito. Kwa hadith aliyepokea al-Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Mambo mangapi hayo? Mambo manne. Na katika riwaya Mtume akasema ta'awadhu billah, jilindeni kwa Allah, usisahau, jilindeni kwa Allah min daraki shaqa, min jahdi albala. Jahdi albala, wasema maulama, kullu ma yusibu almar'u min shiddatin wa bala, kila yanayomfika yani mwanadamu shida na balaa, jilindeni kwa Allah na jambo kama hilo, au jambo ambalo zito mwanadamu hawezi kupambana nalo, hiyo ni katika jahdul bala. Inkuja riwaya mbili, jahdul bala wa juhdul bala. Juhdul bala, wasema wanazuoni, ma la taqata lahu bihamlihi wala qudrata lahu ala daf'ihi, jambo ambalo linamjia mwanadamu haliwezi kulibeba, mtihani ni mzito, ukawa hawezi kufanya kitu, jilinde na jambo kama lile. Wa daraki shaqa, daraki shaqa maana yake wasema maulama, ma yuaddi ila alhalak, jambo lolote ambalo lenye kuweza kumpeleka mwanadamu likamwangamiza ni katika daraki shaqa. Wa sui alqada, na jambo ambalo lenye kumpa huzni muislamu na kumtia katika mambo ambayo Allah alomkadiria likamtia huzni, ajikinge nalo. Wa shamatati al-a'da, na kufurahika kwa maadui zako, yani ya kwamba Allah akupe mtihani wale maadui zako wakawa wafurahi kwa mtihani kama yule. Haya ni miongoni mambo manne ambayo Mtume antuambia tujilinde nayo, haswa katika wakati huu ambao panapotokea maradhi. Ashru wasaya, wasia sampuli 10 huu wa nini? Lilwiqayati min alwaba, at-ta'awudh billah min jahdi albala au juhdi albala wa daraki ash-shiqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da.